الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما زال الحديث عن توحيد الأسماء والصفات. Bado mazungumzo yanaendelea kuhusiana na aina ya tatu ya tauhidi ambayo ni tauhidul asma'i was sifat kupitia kitabu hiki cha Sheikh Al-Fauzani hafidhahullah ta'ala, Al-Irshadu ila Sahih al-I'tiqad. Baada ya kubainisha kwenye majlisi iliyopita misingi ya Ahlus Sunna wal Jamaa katika majina ya Allah na sifa zake, leo Sheikh anaanza kuzungumzia misingi ya baadhi ya makundi yaliyopotea katika mlango huu na kitu gani kimewafanya wapotee, lakini mwisho vile vile utakuja mlango wa kuzibatilisha shubha za hawa ambao wamepotea katika mlango huu adhimu miongoni mwa milango ya i'tiqad. Qala hafidhahu Allah, manhajul jahmiyati wa talamidhihim fi asma'illahi wa sifatihi, manhaji ya kundi la Jahmiya na wanafunzi wao katika majina ya Allah na sifa zake. Taban Jahmiya, kundi hili muasisi wake ni Jahm, na katika makundi ambayo yamepotea katika masala mazima yanayohusiana na majina ya Allah na sifa zake. Na hapa wametajwa wanafunzi wa Jahm au wa kundi hili la Jahmiya, vile vijimakundi vingine ambavyo vimepotea vile vile katika msingi huu, kwa kuwa kupotea huku kumeasisiwa na Jahmiya. Kwa hiyo wale waliokuja baada ya hapo wakazidi kupotea na wanazingatiwa kama vile ni wanafunzi wa kundi hili mama kwenye mlango huu. Qala hafidhahu Allah, yajibu ala almuslimi ithbatu asma'i llahi wa sifatihi ala alwajhi allaiqi bi jalali llahi wa 'azamatihi. Ni wajib kwa Muislamu kuyathibitisha majina ya Allah na sifa zake kwa namna inayoendana na Allah subhanahu, bijalali llahi wa 'azamatihi, kwa utukufu wa Allah, ala wifqi ma jaa fil kitabi was sunnah, tena kwa kuwafikiana na vile ilivyokuja kwenye kitabu na sunna. Lianna hadha yadkhulu fi babi al-imani billahi azza wa jalla, kwa sababu imani kuwa sahihi katika mlango huu inaingia katika kumwamini Allah azza wa jalla, wa huwa madhhabu ahli sunnati wal jamaa, na haya ndiyo madhehebu ya ahli sunna wal jamaa, kuyathibitisha majina ya Allah na sifa zake kwa namna inayoendana na utukufu wa Allah azza wa jalla. Muttakhidhina kitab Allah wa sunnata rasulihi ad-dalila wal marji'a fi dhalik. Ahli sunna wal jamaa wanayathibitisha majina ya Allah na sifa zake ile hali wanakifanya kitabu cha Allah na sunna za mtumewe ndiyo dalili na ndiyo rejea katika mlango huu. Aksu ma alayhi aljahmiya wa talamidhuhum min almu'tazila wal ash'ira, tofauti kabisa na msimamo wa Jahmiya au kundi la Jahmiya na wanafunzi wao miongoni mwa Mu'tazila na Ash'ira. Na Mu'tazila ni kundi vile vile katika makundi yaliyopotea, na Ash'ira ni kundi katika makundi yaliyopotea. Mu'tazila muasisi wake ni nani? Nani muasisi wa Mu'tazila? I'tazala majlis al-Hasan. Al-Hasan al-Basri aliulizwa kuhusiana na mambo ya kabair. Nani? Ay Wasil ibn Ata. Alijitenga huyu, jibu lake likawa tofauti na jibu la shekha wake katika masala ya murtakibil kabira. Na tunatambua msimamo wa Mu'tazila kuhusiana na murtakibil kabira unatofautiana kabisa na msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Kwa hiyo Wasil alipojitenga na yeye akatengeneza kundi lake, na jina likachimbuka kutoka kwenye kile kitendo cha kujitenga, wakaitwa Mu'tazila kwa sababu i'tazala maana yake amejitenga, wa a'tazilukum wama tad'una min dunillah. Kwa hiyo Mu'tazila Chimbuko lake pia ni Jahmiya, lakini kuna kundi jingine ambao ni Ash'ira, na muasisi wa Ash'ira nani? Ha? Abu al-Hasan al-Ash'ari. Tulimtaja huyu katika majlisi iliyopita. Pamoja na kuwa yeye alikuja kutoweka, lakini jina likabaki kuwa ndo lile lile, Abu al-Hasan al-Ash'ari. Na hawa ndo wale wale nasaba yake inafika kwa Abu Musa al-Ash'ari, ndo hao hao kina al-Ash'ariyun. Alladhina yanfuna ma athbatahu Allah li nafsihi min al-asma'i was-sifat. Haya makundi al-Jahmiya pamoja na Mu'tazila na Ash'ira, msimamo wao ni kuyapinga yale aliyothibitisha Allah juu ya nafsi yake katika majina na sifa, au yanfuna ba'dhan minha wa yuthbituna al-ba'd al-akhar tahakkuman minhum. Na kuna wengine wanayapinga baadhi ya majina, wanayathibitisha baadhi kwa hukumu za nafsi zao. Wayajaluna marji'ahum fi dhalika ma qarrarathu uquluhum alqasira au qarrarahu lahum a'immatu ad-dalal. Na rejea yao katika itikadi yao kwenye majina ya Allah ni kile kilichopo kwenye akili zao ambazo ni akili finyu. Akili ya mwanadamu siku zote ni finyu, na anapoipambanisha na sheria na dalili inakuwa finyu zaidi. Akili ya mwanadamu ni finyu, lakini anapoitumia kupingana na sheria na dalili, hiyo akili inazidi ufinyu. Kwa hiyo hawa watu wamezitanguliza akili zao wakazichelewesha dalili, hizo akili zikazidi kuwa finyu. Kwa hiyo rejea yao imma ni akili zao au ma qarrarahu lahum a'immatu dhalal, au yale waliowekewa na viongozi wao ambao ni viongozi wa dhalal wa upotevu. Wa farqun, na kuna tofauti kubwa baina man ja'ala dalilahu alkitaba was-sunnah wa man ja'ala dalilahu nuhatata al-afkari wa zabalata al-adhhan. Kuna tofauti baina yule ambaye rejea yake na dalili yake ni kitabu na sunna na yule ambaye dalili yake ni nuhatatul afkar, takataka za fikra. Nuhata ni yale matakataka ya kitu baada ya kuwa umesafisha. Hata penseli ukichonga yale maganda ganda ndio hayo yanaitwa, hayana kazi tena yale, ijapokuwa Imamu Shafi alikuwa anayatumia. Nuhatatul afkar tofauti yule ambaye dalili yake ni Qur'an na Sunna na yule ambaye dalili yake ni fikra zilizopotea. Wazubalatul adhhan, na bongo ambazo zimechoka ni kama uchafu. Kama yakulu wahidun minhum, kama ambavyo mmoja wao anasema akiashiria kwamba dalili yao ni akili zao. Wa kulla nassin awhama tashbiha awilhu au fawwid wa rum tanziha. Na hii beti imetangulia na ni beti ambayo inategemewa hususan katika kundi la Ash'ira kwenye majina ya Allah na sifa zake, na tafsiri vile vile tulishaifasiri. Wa kullu nassin awhama tashbiha awilhu, kwamba kila dalili ambayo inaleta tashbih ifanyie tawili au fawwid au iache bila kushughulika na maana yake. Warum tanziha, na wakati unafanya hivyo unakusudia kumtakasa Allah azza wa jalla. Na hii beti ni batili, na kile ambacho kimebebwa ndani ya hii beti pia ni batili. Kwa hiyo hapa Sheikh anataka kutuonyesha tu kwamba katika majina ya Allah na sifa zake, yule ambaye atatumia dalili ya kitabu na sunna atakuwa salama zaidi, bali ndiye aliye salama, tofauti na yule ambaye anatumia akili yake au rai za wanachuoni wa madhehebu yake, rai ambazo hazijasimama katika misingi ya sheria. Wa maana hadha alkalam, ikiwa marji'u ya ahli sunna wal jamaa katika majina ya Allah, tunazungumzia mlango huu lakini kwenye kila kitu, katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake ni alkitabu was sunna. Sisi pia madamu tunajinasibisha na ahli sunna wal jamaa, marji'i yetu iwe ni nini? Alkitabu was sunna, sio akili zetu kwamba haiwezekani bana Allah kuwa na mguu, haiwezekani Allah kuwa na uso, haiwezekani Allah kuwa na hiki, haiwezekani. Akili ndio inakwambia haiwezekani, lakini dalili imesema inawezekana. Kwa hiyo kama wewe unapinga kwa akili yako, wewe pia utakuwa ni mwanafunzi na mfuasi wa haya makundi kina Jahmiya na Ash'ira na Mu'tazila na wengineo. Qala hadha ta'amuluhum ma nusus alkitabi was sunna fi babi asma'illahi wa sifatihi.
Hivi ndivyo anavyoamiliana. Hakuna maneno niliyoyaruka ha? Baada hiyo beti. Hivi ndivyo wanavyoamiliana na dalili zilizopo kwenye kitabu na sunna katika majina ya Allah na sifa zake. Hawa watu waliopotea kwa mujibu wa hii beti ndivyo wanavyoamiliana hivyo. Kullu nasin aw hama tashbiha awilhu au fawidh wa rum tanziha. Na ta'wili anasema iliyokusudiwa hapa, qala at-ta'wilu huwa sarfu hadhihi an-nusus amma dallat alayhi min al-ma'ani al-jalila ila ma tuqarriruhu uquluhum min al-afkar al-amiqa wal-ara'i al-batila au al-aqima, afwan laysa amiqa, aqima. Anasema ta'wil maana yake sarfu hadhihi an-nusus, wa hadha huwa at-ta'wil al-madhmum. Sababu tumeeleza pia at-ta'wil yarid ala maani. Neno ta'wil linatumika kwa maana takriban tatu. Inatumika ta'wil kwa maana ya tafsiri, na hii ni maana sahihi. At-ta'wil bimaana at-tafsir, na baadhi ya wanachuoni wafasiri wa Qur'an wametumia ni neno ta'wil kwa maana ya tafsiri, na mashuhuri katika msamiati huu ni Muhammad ibn Jarir At-Tabari alayhi rahmatullahi ta'ala, wakisoma tafsiri yake ambayo ni maarufu kwa jina la Tafsiru At-Tabari, yani anatumia neno ta'wili sana. Wa dhahaba ahlu at-ta'wil wa aqwa wa aula al-aqwali indi bit-ta'wil, hii anakusudia nini? Tafsiri. Kwa hiyo ni maana salama. Wa ta'wili inatumika kwa maana haqiqatu shay, uhakika na uhalisia wa kitu. Tafsiri hii pia ni salama. Na tawili inatumika kwa maana kulifasiri neno kwa maana isiyokuwa na nguvu, kwa kuacha maana yenye nguvu pasi na vigezo. Sasa tafsiri hii ndio tafsiri mbovu. Yani tawili kwa matumizi hayo ndio matumizi mabaya, na ndio mashuhuri. Mara nyingi wakisema huyu mtu wa tawili, yani anapindisha maana halisi za maneno. Kwa hiyo imekuwa ni msamiati maarufu kwa hii maana ya mwisho zaidi katika zama hizi kuliko maana hizo mbili zilizotangulia. Na wanachuoni wengi almutaakhirun wa zama za mwisho mwisho wanatumia hii tawil kwa maana ya hizi tafsiri ambazo si sahihi. Kwa hiyo hata katika hii beti wanaposema at-ta'wil wanakusudia nini? Huwa sarfu hadhihi an-nusus amma dallat alayhi min al-maani al-jalila, ni kuzipindisha hizi dalili, kuzivua ile maana tukufu iliyopo katika hayo maneno au katika hizo dalili, ila ma tuqarriruhu uquluhum min al-afkari al-aqima wal ara'i al-batila, wakashikamana na yale ambayo wanaelezwa na akili zao miongoni mwa fikra ambazo ni fikra dhaifu na rai ambazo ni rai batili. Wama ajazat anhu uquluhum, lakini pale ambapo akili zao zimeshindwa kuelewa wanatumia akili zao ili kupindisha, lakini akili zinapogoma fawaduhu wa'taqadu khilafa ma yadullu alayhi, wanatelekeza hiyo maana. Wa'taqadu khilafa ma yadullu alayhi, na wanaitakidi kinyume na kile ambacho kimebebwa au maana iliyobebwa na hizo dalili. Subhanaka rabbi ma a'zama sha'nak wama ahlamaka ala ibadik. Allah ametakasika, anawahurumia vipi waja wake na ni mtukufu katika mambo yake na shani zake. Innahum nafau anka ma athbatahu au ma athbatahu li nafsik min sifati alkamali wa nu'uti aljalal. Hawa watu wamepinga zile sifa ambazo umejithibitishia na majina ambayo umejithibitishia ya Allah. Wa khalafu kitabak, na wakapingana na kitabu chako. Waqaddamu ma amlathu alayhim uquluhum ala ma anzaltahu fi kitabik, wakatanguliza fikra za akili zao wakayachelewesha na kuyapuuza yale ambayo umeyateremsha kwenye kitabu chako. Nafau anka asmaaka wa sifatik, wameyapinga majina yako na sifa zako. Wanafau an kitabika hujjiyatahu wa hidayatahu, lakini wamepinga kwamba kitabu chako ni chenye hoja na chenye mwongozo. Ndio maana wakaacha yote hayo wakatanguliza akili zao. Pamoja na hivyo, huruma zako zipo bado juu yao. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu fi haula. Al-Imam Ibn al-Qayyim anasema kuwazungumzia watu hawa waliopotea, Katika misingi ya majina ya Allah na sifa zake anasema waman dhanna, yoyote atakayedhania annahu akhbara an nafsihi wa sifatihi wa af'alihi bima dhahiruhu batilun wa tashbihun wa tamthilun, yoyote atakayedhani kwamba Allah amejielezea kuhusiana na nafsi yake kwenye sifa zake na vitendo vyake, bima dhahiruhu batil, kwa maneno ambayo dhahiri yake ni batili, wa tashbihun wa tamthil, na dhahiri yake ni kushabihisha na kufananisha na sifa za waja wake, wa taraka alhaqa lam yukhbir bihi, na yoyote atakayedhania kwamba Allah ameiacha haki, hajaielezea haki kuhusiana na majina yake na sifa zake, wa inma ramaza ilayhi rumuzan ba'ida, lakini alichofanya ameashiria ishara za mbali, wa ashara ilayhi isharatin mulghaza, na ishara zenyewe za kimafumbo, walam yusarrih bihi wa sarraha daiman bitashbih watamthil albatil, na wala Allah hajaweka wazi maana ya majina yake, bali alichoweka wazi ni kwamba majina yake yanafanana na waja wake. Wa arada min khalqihi an yat'abu au an yut'ibu adhhanahum wa quwahum wa afkarahum fi tahrifi kalamihi amma wadhihi, na Allah alichokitaka kwa waja wake wazichokeshe akili zao na bongo zao na fikra zao katika kupindisha maneno ya Allah, wa ta'wilihi ala ghairi ta'wili, na kuyafasiri tafsiri ambayo si sawa. Yani yoyote ambaye atadhani mambo haya, hatujapata bado jawabu nini kitatokea. Wayatatallabu lahu wujuha alihtimalat almustakraha wa ta'wilat allati hiya bil alghazi wal haji ashbaha minha bilkashf wal bayan, na yoyote ambaye atadhani kwamba Allah anawataka waja wake wafasiri tafsiri ambazo zina ihtimal na zenye kuchukiza na tawili ambazo zinafanana na mafumbo zaidi kuliko uwazi, wa halahum fi ma'rifati asma'i wa sifati ala uqulihim wa araihim la ala kitabihi, na Allah amefanya rejea kwa watu ni akili zao. Yule ambaye atadhani hivyo kwamba Allah amefanya rejea kwenye majina yake na sifa zake ni akili za waja na rai zao na wala si kitabu chake, bal arada minhum an yahmilu kalamahu ala ma ya'rifunahu min khitabihim wa lughatihim, bali Allah alichotaka waja wayabebe maneno yake kwa vile ambavyo watayaelewa wao, ma qudratihi ala an yusarriha lahum bilhaqqi alladhi yanbaghi at-tasrihu bih, pamoja na kuwa Allah ana uwezo wa kuweka bayana maana ya sifa zake na majina yake, wa yurihahum min al-alfadh allati tuqi'uhum fi al-i'tiqad al-batil, akawapunzisha watu kwa kutumia majina ambayo au lafdhi ambazo zitawafanya waingie kwenye itikadi batili. Falam yaf'al, lakini pamoja na hivyo hakufanya, bal salaka bihim khilafa tariqi al-huda wal bayan, bali njia aliyoichagua kubainisha majina yake na sifa zake ni kinyume na njia ya uongofu na bayana. Atakayedhania haya yote haya, kama mnaendelea kuyakumbuka, atakayedhania yote haya mabaya, faqad dhanna bihi dhanna saw, huyu amemdhania Allah dhana njema. Tabani hii inakwenda kwa wale wanaopindisha dhanna saw, dhana mbaya sio njema. Faqad dhanna bihi dhanna saw, huyu anakuwa amemdhania Allah dhana njema, na hizi dhana mbaya, na hizi ni dhana za wale ambao wamepotea katika mlango huu, aljahmiya walmu'tazila wala shaira. Inaonekana ulimi wangu unamili kwenye khairi zaidi ulio kwenye shari insha Allah. Fa innahu in qala, hakika huyu mtu mwenye dhana mbaya kwa Allah ikiwa atasema innahu ghairu qadirin ala at-ta'biri 'anil haqqi bil lafzi as-sarih alladhi 'abbara bihi huwa wa salafu, ikiwa atasema hizi lafzi zilizotumika na Allah haziko bayana, kwa kuwa Allah hana uwezo wa kutumia matamshi ambayo yatakuwa wazi katika kueleza majina ama maana ya majina yake, alladhi abara bihi huwa wa salafu, lafdhi ambazo wamezitumia yeye na wale waliomtangulia, kwamba lafdhi zao ni nzuri zaidi katika kueleza maana ya majina ya Allah kuliko zilizotumika na Allah. Faqad dhanna biqudratihi al'ajz, huyu anamdhania Allah kwamba hana uwezo, Allah ni mwenye kushindwa, yani mwenye kudhani kuwa lafdhi zilizotumika na Allah katika kubainisha majina yake na sifa zake haziko wazi kuliko lafdhi anazozitumia yeye, huyu amemdhania Allah kwamba ana al-ajz, Allah ameshindwa.
Wa in qala, na ikiwa atasema innahu qadirun wa lam yubayyin wa adala 'anil bayan wa 'anit tasrih bil haqq ila ma yuhimu bal yuqi'u fil batil al muhal wal i'tiqad al fasid faqad dhanna bi hikmatihi wa rahmatihi dhanna saw. Na yule ambaye atasema kwamba Allah ana uwezo, alikuwa na uwezo wa kutumia lafdhi zilizo wazi, lakini ameacha hivyo, hakutumia lafdhi hizo, kinyume yake akatumia lafdhi ambazo zinaleta utata, huyu ameidhania hikma ya Allah na rehma za Allah dhana mbaya. Waman dhanna annahu huwa wa salafuhu abaru anil haqqi bi sarihihi duna Allah wa rasulihi, na yoyote atakayedhani kwamba yeye na wale waliomtangulia katika itikadi yake abaru anil haqqi, wanaielezea haki kwa uwazi zaidi kuliko inavyoelezewa na Allah na mtumewe, wa anna alhuda wal haqqa fi kalamihim wa ibaratihim, na kwamba uongofu na haki iko kwenye maneno yao na ibara zao. Wa amma kalamu Allah, lakini maneno ya Allah, fa inma yukhadhu min dhahirihi at-tashbih wat-tamthil wad-dalal, maneno ya Allah yanachukuliwa dhahiri yake kwamba ni kufananisha na ni upotevu. Wa dhahiru kalami almutahawwikina walhayara huwa alhaq walhuda, lakini dhahiri ya maneno ya wale wenye shaka na waliopoteza dira ndio haki na uongofu. Fahadha min aswa'i dhanni billah, hii ni kilele cha dhana mbaya ya kumdhania Allah azza wa jalla. Na huu ndio uhalisia kwamba yoyote anayeona sifa za Allah haziko wazi, majina ya Allah hayako wazi ndani ya Qur'an na Sunna, kwamba Allah anaposema yeye ni Sami'un Basir, hii haieleweki. Kwa hiyo wao wakatafuta ibara nyingine ambayo inaeleweka, ni kumdhania Allah dhana njema kwamba Allah ameshindwa kujielezea, na hii Sami'un Basir maana yake sio Sami'un Basir, maana yake ni hivi na hivi na hivi. Ni kuonyesha kwamba wewe ni fasaha zaidi kuliko Allah, wewe unajua kumuelezea Allah zaidi kuliko yeye anavyojijua. Na hii ni kinyume, ijapokuwa hakuna ambaye atatamka hivyo, lakini ndio uhalisia. Allah kasema yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, unasema hapana, Allah hajakusudia hiki, alichokusudia ni 1, 2, 3, 4. Hicho ambacho unasema Allah kakikusudia, yeye Allah alishindwa kukieleza kwamba ninaposema naona nakusudia hivi, ninaposema na uso sikusudii uso, mnaweza kuelewa nakusudia kitu fulani. Allah alishindwa kweli? Hajashindwa, kwa kuwa hajakusudia hivyo. Kile alichokielezea ndicho alichokikusudia. Kwa yule ambaye anapindisha ni kama ambavyo anatuelezea msimamo wake kuwa Allah hayuko bayana sana, maneno yake hayaeleweki, kasema hivi lakini alichokusudia ni kitu kingine, na huku ni kumdhania Allah dhana mbaya mno. Ila anqal Ibn al-Qayyim aliendelea na maelezo mpaka akafikia kusema waman dhanna, na yoyote atakayedhani annahu, kwamba yeye Allah la sam'a lahu wala basara wala ilma wala irada wala kalam yaqumu bihi, kwamba Allah hasikii, haoni, hana elimu wala hana utashi wala hana sifa ya kuzungumza, wa annahu la yukallimu ahadan min alkhalq, na kwamba Allah hazungumzi na yoyote katika waja, wala yatakallamu abada, wala hana sifa ya kuzungumza asilani, wala qala wala yaqulu, Allah hajawahi kusema wala hasemi, wala lahu amrun wala nahyun yaqumu bih, wala hana katazo wala hana amrisho. Faqad dhanna bihi dhanna saw, atakayedhania yote haya kwa Allah amemdhania Allah dhana njema, dhana mbaya. Na nilishaeleza yule bwana aliyechinjwa Ja'd ibn Dirham, alichinjwa na nani? Khalid alimchinja huyo bwana siku ya Idi, kwa sababu amemdhania Allah dhana mbaya. Sema Allah ma kallama Allahu Musa bal kallama Allah Musa, ma kallama Allahu Musa wa inma kallama Allah Musa. Si kuna tofauti? Qur'ani inasemaje? Wa kallama Allahu Musa taklima. Nasema wa kallama Allah Musa taklima. Wa kallama Allahu, Allah si ndio fa'il, ndio anayemiliki ya mazungumzo. Wao wakasema hapana, wa kallama Allah Musa taklima, yani Musa kazungumza na Allah, sio Allah kazungumza na Musa.
Kuna tofauti hapa. Ninaposema tunazungumza sote, ina maana kila mmoja anasema. Lakini nazungumza na wewe, inawezekana wewe umenyamaza unanisikiliza tu. Kazungumze naye bana, inawezekana kumpa nasaha, bana ulichofanya sio kizuri, jirekebishe, 1 2 3. Nikawa nazungumza peke yangu, wewe unanisikiliza, mwisho wa siku usiongee hata moja ukaondoka. Halafu unakuja kuuliza umezungumza naye? Sema yeye nimezungumza naye. Sababu ilikuwa mimi ndio natakiwa niseme, yeye hana ulazima wa kusema. Kwa hiyo wakabadilisha wakallama Allah Musa, kwamba Musa amezungumza na Allah. Yani inawezekana Musa alikuwa anaongea mwenyewe, Allah anamsikiliza tu, wala hakusema naye. Lakini Qur'ani imekuja wakallama Allahu, Allah ndiye aliyekuwa anazungumza na Musa. Sasa Musa kajibu hajajibu haituhusu. Sababu sisi tunaelewa kwamba Musa alikuwa anaongea. Sawa sawa? Hakuna shaka kuwa Musa alikuwa anaongea, lakini kuongea kwa Allah ndio kunataka kuthibitishwe, na Allah amethibitisha hapa, wakallama Allahu Musa taklima, Allah amezungumza na Musa. Kwa hiyo mzungumzaji mkuu hapa ni Allah, Musa msikilizaji. Akitakiwa ajibu atajibu, akitakiwa asijibu atanyamaza. Kwa hiyo wao wakaibadilisha ili kumvua Allah sifa ya kuzungumza, huyu akachezea panga. Waman dhanna annahu laysa fawqa samawatihi ala arshihi ba'inan min khalqihi, na yoyote atakayedhani kwamba Allah hayupo juu ya mbingu saba alizoziumba, hayupo juu ya arshi yake, hajaachana na waja wake. Allah ni bain, bain min khalqihi. Allah hajachanganyika na sisi. Kusema Allah yupo kila sehemu, manake kachanganyika mpaka ndani yako yupo Allah. Wewe mwenyewe pia si sehemu. Wewe ni mada. Allah yupo kila sehemu, yupo katika mwili wako pia. Kwa hiyo pia una Allah Allah kwa itikadi hii. Lakini haliko Allah ameachana na waja wake. Waja ni kitu kingine na Allah ni mwingine. Yule ambaye atadhani kwamba Allah hayupo juu ya mbingu saba, juu ya arshi yake, hajaachana na waja wake, wa anna nisbata dhati ila arshi kanisbata ila asfali safilin faqad dhanna bihi aqbaha dhanni wa aswa'ah. Na yule ambaye atakayedhani kwamba dhati ya Allah, kunasibisha dhati ya Allah kwenye arshi yake kama vile kunasibisha na hawa wa chini walio chini. Yani Allah hafanani na waja wake. Tunaposema Allah yuko juu ya arshi yake kwa namna inayoendana na yeye, sio namna zinazoendana na sisi. Na hii inazua utata kwa baadhi ya watu kwamba Allah yuko juu ya arshi. Arshi ni kiumbe, kina ukubwa lakini kina mwisho. Sawa sawa, kina ukubwa lakini kina mwisho. Na wewe binadamu tunaposema umekaa kwenye kiti, maana yake hiki kiti kimekubeba wewe, huwezi ukawa mkubwa kushinda kiti, si ndio? Hata kama utakuwa mkubwa, lakini sio kupitiliza hivyo, otherwise usingeweza kukaa juu ya kiti. Sasa kuna watu wanaposikia Allah amekaa juu ya arshi, anachofikiria ni kwamba Allah kamezwa na ile, kwa hiyo kaenea kwenye ile arshi. Wewe binadamu ndio ukikaa kwenye kiti unakuwa hivyo. Sawa sawa? Wewe ukikaa kwenye kiti unakuwa hivyo, lakini Allah hayuko hivyo. Kwa hiyo usipate utata kwamba kumbe Allah itakuwa na saizi. Kama wasia kursiyuhu samawati wal ard, hiki kiti ni kikubwa lakini kina mapana na marefu, ndio maana kimeelezwa. Na yeye amekalia hicho kiti, kwa hiyo yeye pia ana huku ni kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Usifananishe ukaaji wako na ukaaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana katika hiyo nukta? Kwa hiyo usipate tabu kiti koja ni kwa Allah huko. Nyinyi hapa mna ukaaji wenu na kuna namna yenu, ukiambiwa huyu kakaa unajua yukoje, lakini kwa Allah tunaishia pale tulipo elezewa na kuelezewa na Qur'an. Kwa hiyo Sheikh anasema yoyote ambaye atamdhania Allah dhana hiyo kwamba ukaaji wake kwenye arsh ni kama tunavyokaa sisi huko kwenye viti vyetu, faqad dhanna bihi aqbaha dhanni wa aswaha, amemdhania Allah dhana mbaya. Intaha kalamuhu rahimahullah. Mwisho wa maneno ya Sheikh Ibn al-Qayyim Allah amrahamu. Wa hadha ta'silun muhim, na hii ni misingi muhimu aliyoelezea Ibn al-Qayyim kuhusiana na majina ya Allah na sifa zake, na tumeona jinsi alivyowachambua, bali jinsi alivyowasasambua Wale ambao itikadi zao ni batil katika majina ya Allah na sifa za Allah azza wa jalla. Huu mlango kuteleza ni rahisi mno. Huu mlango wa majina ya Allah na sifa zake, huu mlango kuteleza ni rahisi kushinda maelezo. Sasa ni katika milango muhimu sana kusomwa kwenye tauhid, asmaullahi wa sifati, majina ya Allah na sifa zake. Huu ni mlango muhimu. Inawezekana wewe ukawa mwana sunna lakini unachemka kwenye vitu vingi. Kwa hiyo angalau tupunguze punguze basi kale ka ujinga fulani tulichokuwa nako kuhusiana na Allah subhanahu wa ta'ala, tukae sawa. Pale tutakapofikia katika elimu huko ambako hatujui, basi tunakuacha. Wa huwa yani bihi ulaika alladhina nafau ma athbatahu Allah li nafsihi min sifati al-kamali. Anazungumza Sheikh Al-Fauzani kuhusiana na maneno ya Ibn Al-Qayyim, anasema anakusudia kwa maneno haya wale ambao wanayapinga aliyoyathibitisha Allah juu ya nafsi yake miongoni mwa sifa za ukamilifu, min aljahmiyati walmu'tazilati walasha'ira, wakiwemo Jahmiya, Mu'tazila na Asha'ira. Wa ma'lumun, na inajulikana, anna man nafa 'anillahi sifat alkamali, yoyote ambaye atampingia Allah sifa zake za ukamilifu, yoyote ambaye atapinga sifa za ukamilifu alizonazo Allah, faqad athbata lahu addadaha min sifati an-nafs, maana yake itakuwa amemthibitishia kinyume chake miongoni mwa sifa za ukamilifu. Allah anasema yeye anaona, unasema Allah hajakusudia kuona hapa. Kwa hiyo unatuambia Allah haoni. Kama haoni maana yake nini? Atakuwa na upungufu, kipofu mfano. Ndiyo maana yake. Unapozipinga sifa za ukamilifu za Allah, kinyume chake unathibitisha sifa ambazo zina mapungufu, hata kama hutotamka. Ndivyo inavyoeleweka na ndivyo inavyokuwa. Ukisema fulani sio msomi, huyu anasalimika na ujinga kweli? Hata kama hujasema mjinga, lakini unaposema tu sio msomi, basi watu wataelewa kwamba kinyume cha msomi ni mjinga. Walillahi almathalu al'a. Wa ma'lumun anna man nafa 'anillahi sifati alkamal faqad athbata lahu adadaha min sifati an-naqs. Yule ambaye atampingia Allah sifa zake za ukamilifu, maana yake anamthibitishia sifa za mapungufu. Ta'ala Allahu amma yaqulu adh-dhalimuna 'uluwan kabira, na Allah ametakasika na haya ambayo yanasemwa na wale wenye kumdhulumu Allah kwa kumnyang'anya sifa zake na kumvulia sifa zake. Na tunaposema dhulma, kumdhulumu Allah, haina maana kwamba Allah amekuwa dhaifu mpaka anadhulumiwa. Hii ni dhulma kwa wale wanaotenda hiyo dhulma, lakini madamu wanamkosea Allah ndio inatajwa kwamba wanamdhulumu Allah, lakini kiuhakika wanazidhulumu nafsi zao. Thumma yalzamu min hadha an yakuna haula'i ad-dullal a'lamu billah wama yastahiquhu min Allah. Na maana ya hawa wapingaji wa sifa za Allah, anapotokea anayepinga sifa za Allah, maana yake ni kwamba anajitangazia kuwa yeye anamjua Allah zaidi na sifa ambazo Allah anastahiki kuliko Allah anavyojijua yeye mwenyewe. Qul a antum a'lamu amillah. Na sisi tunatambua Allah anajijua kuliko tunavyomjua, bali anatujua kuliko tunavyojijua, na hakuna kinachofichika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Li'annahum nafau anhu ma athbatahu li nafsi. Hawa wanaopinga sifa za Allah wametangaza kwamba wanamjua Allah kuliko anavyojijua. Kwa nini? Kwa sababu wameyapinga yale ambayo Allah akajithibitishia. Wazamu annahu la yaliqu bihi, na wakaja na madai kwamba hizi sifa haziendani na Allah. Wa ayu dhalalin a'zamu min hadha, kuna upotevu gani zaidi ya huu jamani? Wa ayu jur'atin ala Allah a'zamu min hadhihi aljur'a, na kuna ujasiri gani mbele ya Allah kushinda ujasiri huu? Ni kumkosea Allah heshima. Wa hadha yusamma wara'un fasid au wara'un mudhlimun. Huu ni uchamungu wenye giza, yani ile kuonyesha kwamba hii haifanani, mbona kama vile tunamkosea Allah, tutafute kile ambacho kinafanana. Inaonekana kama vile wachamungu hivi, lakini ni uchamungu wenye giza, kwa sababu uchamungu wowote ambao hauko kwenye msingi wa Qur'ani na Sunna Ucha Mungu huu ni balaa kwa mcha Mungu huyo. Na hili lipo kwa baadhi ya Waislamu, hata kama sio kwenye majina ya Allah na sifa zake. Kuna watu wanapitiliza kwenye ucha Mungu lakini wanakosa elimu, wanaingia kwenye ujinga. Mtu inawezekana kwa ule ucha Mungu akawa anamtenga Muislamu mwenzake mwenye viji madhambi madhambi, lakini wakati huo huo anatabasamu kwenye uso wa kafiri. Lakini kwa Muislamu yule ambaye ana mapungufu ya madhambi, hajatoka kwenye dini, anakuwa ni mkali, anakuwa mkakasi. Lakini kwa yule ambaye hana hata chembe, hata harufu ya imani, anamchukulia tu kawaida. Yapo hayapo haya. Yaani kuna Muislamu akikutana na Muislamu mwenzake kanuna, karea wenyewe wasema. Arejezwa na nini? Labda huyu mtu ana mapungufu. Okay. Unatakiwa umkasirikie kadri ya mapungufu yake. Lakini unakuja kugundua kwamba hapa kuna agenda ya siri. Anayekutana na mtu ambaye ni pure kafir, kawaida tu atasalimiana, atampa heshima yake. Hii inaitwa ni waraun mudhlim. Kama kilichopelekea huko ni uchamungu, basi uchamungu huu una giza, unatakiwa upigwe msasa. Na siku zote uchamungu ambao hauna elimu, uchamungu huu unazungukwa na giza haraka sana, sababu utakuwa unapelekwa na hisia kuliko kupelekwa na nini? Na elimu. Na mifano iko mingi. Ile habari ya yule bwana alioa watu 99 akakamilisha 100. Baada ya 99 akafuata fatwa kwa mcha Mungu ambaye hana elimu. Ilimkosti haijamkosti? Ilimkosti. Sababu alihukumu kwa hisia watu 99. Sidhani kama kuna Mungu akusamehe dhambi hili. Kweli anasamehe madhambi, lakini too much baba. Akaambia kama too much wacha na wewe nimalizie tu. Ikawa too much kweli, akammalizia mbali. Akenda kwa mwanachuoni, akaambiwa hakuna dhambi kubwa kwa Allah pale aliyemkosea Allah akiamua kurudi kwa Allah na kutubia. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, madhambi yote. Akatubia, ikawa nusra kwake na kwa huyu ambaye amemuongoza katika nini? Katika haki. Al-Imam Ibn al-Qayyim ana kitabu chake Al-Wabil as-Sayyib, kitabu kizuri sana. Amezungumzia hivi vitu ambavyo ni wara'un fasid, huu ucha Mungu, lakini ni ucha Mungu ambao umefisidika, umeingia mambo mabaya ndani yake. Akataja baadhi ya mifano, lakini sisi tuendelee. Yule ambaye anataka zaidi arejee kwenye kitabu hicho. Qala thumma yalzamu min hadha aw yalzamu min dhalika aidan, lakini hawa waliokuja na itikadi hii ya kupinga sifa za Allah inalazimu kwa mujibu wa itikadi zao an yakunu a'lamu billahi min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kuwa wao ni wajuzi wa kumjua Allah kushinda hata mtume wa Allah. Lianna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam athbata lillahi hadhihi sifat, kwa sababu bwana mtume sallallahu alayhi wasallam zimfikie amemthibitishia Allah hizi sifa, wa hum nafauha, lakini wao wamezipinga. Waqalu, na wakasema innaha la taliqu billah, sifa hizi jamani haziendani na Allah. Wa ayu dhalalin a'zamu min hadha adh-dhalal law kanu yaqilun, na hakuna upotevu uliofikia kilele zaidi ya huu lau wangelikuwa wanatambua. Kwamba hata mtume kathibitisha, lakini wao wanakuja kukana. Nani anayemjua Allah katika wanadamu kushinda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Hayupo. Yeye ndiye anamjua zaidi Allah kuliko wengine tuliosalia. Kaifa yakunu haulai aljuhalu dhullal a'lamu billahi min nafsihi ta'ala Allahu amma yaqulun, itakuwaje wajinga hawa waliopotea wamjue zaidi Allah kuliko anavyojijua yeye mwenyewe? Allah ametakasika na elimu hizi za wajinga na yale ambayo wanamsemea. Wallahu ta'ala yaqul, na Allah anasema ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, sisi waja Allah anajua yetu yote ya mbele na ya nyuma. Yani tuliyoyafanya alikuwa anajua kabla hatujayafanya, tutakayoyafanya huko mbele pia anayajua, ya kwetu sisi anayajua ndani nje. Wala yuhituna bihi ilma, lakini waja hawana elimu ya kumzunguka Allah. Kwa Kwa maana hawana elimu ya kumjua Allah ndani nje kama anavyojua yeye mwenyewe. Wala yuhituna bihi ilma. Wala ahada min alkhalqi a'lamu billahi wama yastahiquhu wama yaliqu bihi min rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Na tunatambua kwamba hakuna yoyote katika viumbe, yani wanadamu, anayemtambua Allah na sifa anazostahiki Allah zaidi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hiyo Bwana Mtume kathibitisha, lakini kina Jahmiya, Mu'tazila, Ashaira wao wamekuja kupinga na kukana. Taban tulieleza kwamba haya makundi hayakuwepo zama za Mtume kwa majina haya, Jahmiya, sijui Ashaira, sijui Mu'tazila, sababu hata wasisi wake walikuja baadaye, lakini hizi fikra zilikuwepo za kupinga na kubatilisha na kugeuza sifa za Allah. Hizi fikra zilikuwepo kwa makathiri, na tumeeleza wakati tunaanza kuzungumzia mlango huu, wa hum yakfuruna birrahman. Na taban hizi fikra kuu nne zilikuwepo, fikra za wale waliopotea, alqadariya, alkhawarij, asifatia, sijui zina machimbuko zama hizo. Inawezekana ilikuwa majina hayajapatikana, lakini machimbuko yapo. Sasa hawa watu ndio wamekuja kupiga debe zaidi mpaka wakatengeneza vikundi, ndio yakapatikana haya makundi kwa majina ya waasisi wakati huo, lakini mizizi ipo, kama vile mizizi ya Khawarij kutoka kwa yule bwana ambaye anaitwa nani? Dhul Khuwaisira, aliyeleta utata wakati Mtume anagawa ngawira. Akamwambia fanya uadilifu wewe Mtume, fanya uadilifu. Yani Mtume anaambiwa afanye uadilifu, i'dil tena ya Muhammad, sio ya Rasulullah. Sababu yeye ndani kumwamrisha afanye uadilifu alafu ukaonyesha unamheshimu. Kama umeamua noma noma tu, na huyu kweli alikuwa ameamua noma. I'dil ya Muhammad, kaf kafu. Bwana Mtume akasema, ikiwa mimi sitokuwa mwadilifu nani atakuwa mwadilifu? Nitakula khasara. Akamjibu tu simple. Masahaba wakakereka kwamba ya Rasulullah, huyu ana uhalali wa kuishi tena, tunatakiwa tuisafishe ardhi kutokana na huyu bwana. Bwana Mtume akasema mwacheni, lakini akabashiri, yakhruju min dhi'i hadha aqwamun yaqra'una alqur'ana la yujawizu hanajirahum yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihi wa siyamahu ma'a siyamihi yamruquna min alislam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya, au kama qala alayhi salatu wassalam, kwamba katika kizazi cha huyu bwana watatoka watu ambao watakuwa ni watu wa ajabu, utawaona wanafanya sana ibada, wanasoma sana Qur'an, kiasi ya kwamba ukiswali ukiangalia swala yako na yake unadharau swala yako, ibada yako na yake unadharau ibada yako, unaona huyu mtu si mchezo. Lakini watu hao wanatoka katika Uislamu kama wanavyotoka mshale kwenye upinde. Na ndivyo walivyo Khawariji, yaktuluna ahla alislam wa yad'una ahla al-awthan. Wakiwaona wanaonekana watu multazimun, watu wana ibada, kumbe wanapotea kushinda maelezo. Na'udhu billahi min ad-dhalal. Inna alladhi hamala al-jahmiyyah wa atba'ahum ala nafi sifati llahi huwa jahluhum billahi wa su'i afhamihim. Kilichowapelekea hawa Mu'tazila na Jahmiya pamoja na wafuasi wao kuzipinga sifa za Allah ni ule ujinga wa kutokumjua Allah, bal wa su'i afhamihim, lakini vile vile ufahamu wao mbaya katika kufahamu sifa za Allah. Haithu dhannu, ni pale walipodhani annahu yalzamu min ithbati hadhihi sifat allati athbataha Allah li nafsihi wa athbataha lahu rasuluhu yalzamu minha at-tashbih. Pale walipodhani kwamba ukithibitisha tu sifa za Allah itakuwa unamfananisha Allah na viumbe wake. Walifahamu hivyo wao. Na walipoangalia kwamba Allah anasema anaona, Allah anasikia, na huku kamuelezea mwanadamu pia anaona, anasikia, sitakuwa shafanana hawa. Kwa hiyo lazima hapa piga huwa garagaza kusikia kwa Allah, hii sio kusikia. Hapa kuna kitu kingine hapa. Sababu kama tutasema kweli anasikia, shafanana na binadamu. Kwa hiyo ufahamu huo ndio ukawafanya wapotee. Liannahum yarawna hadhihi sifati fil makhluqin, kwa sababu wanaziona hizi sifa ziko kwa viumbe, kwamba Allah anasema ana mkono, na wao wakaangalia viumbe Wana mikono pia. Wala yufarriquna, lakini walipobugi, wala yufarriquna baina sifati al-khaliq wa sifati al-makhluqin, walishindwa kutofautisha baina ya sifa za muumba na sifa za viumbe. Walam yafhamu min sifati al-khaliq illa ma fahimu min sifati al-makhluqin, na hawajafahamu katika sifa za muumba ila kile walichokifahamu katika sifa za viumbe. Walam ya'lamu anna sifati al-khaliq subhanahu takhussuhu wa taliqu bihi, na hawajafahamu kwamba sifa za muumba Allah zinamuhusu yeye na zinaendana na yeye na utukufu wake. Wa sifati al-makhluqin takhussuhum wa taliqu bihim, na sifa za viumbe zinafanana na viumbe na zinaendana na wao. Na kama ambavyo kuna tofauti baina ya dhati ya Allah na dhati ya viumbe wa Allah, hata katika sifa pia kuna tofauti. Qala wala tashabuha baina sifati al-khaliq wa sifati al-makhluqin au al-makhluq, na wala hakuna kushabihiana si kwa namna moja au nyingine katika sifa za muumba na sifa za kiumbe au sifa za muumbwa. Kama annahu la tashabuha baina dhati al-khaliq wa dhawati al-makhluqin, kama ambavyo tunatambua hakuna kufanana baina ya dhati ya Allah na dhati ya viumbe wake, hakuna kufanana. Kwa hiyo hata katika sifa shatana bainahuma, kama qala Allah ta'ala, kama Allah alivyosema, laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir, fa athbata li nafsihi as-sam'a wal-basar. Allah hapa akajithibitishia kwamba yeye ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Wanafa anhu mushabahata al-ashya, lakini Allah akapinga kuwa yeye hafanani na vitu vingine, hakuna chochote kinachofanana na Allah. Kwa hiyo hata anaposema yeye ni sami'un basir, rudi nyuma, laisa kamithlihi shay, mchezo kusha. Lakini wao wameshindwa kulielewa hili. Fadalla dhalika ala anna ithbata sifati la yalzamu minhu almushabaha baina alkhaliq walmakhluq. Kwa hiyo ikatosha hii aya kuonyesha kwamba kuthibitisha sifa za Allah hakulazimu kuwe na kushabihiana baina ya sifa zake na sifa za viumbe wake. Wa hadha huwa al-aslu alladhi sara alayhi ahlu sunnati wal jamaa. Na msingi huu kama mmeuelewa vizuri, ndio msingi ambao wametembea juu yake ahlu sunna wal jamaa fi ithbati asma'illahi wa sifatihi, katika kuyathibitisha majina ya Allah na sifa zake. Wanathibitisha sifa na majinaye, lakini hawasahau laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir. Kwenye mkono watasema Allah ana mkono ukoje, laisa kamithlihi shay. Kwenye uso wao watafasiri vile vile kwamba Allah ana uso bila ya kupata tabu yoyote. Ukoje hatujui. Nyote si mnajua kama kuna ikulu? Eh? Mwajua ikulu ilivyo ndani? Hamjui eh? Sasa kule kutokujua tu uhakika wa ikulu ilivyo usikufanye upinge kwamba hakuna ikulu. Sababu ukisema kuna ikulu itafanana na nyumba za raia, wewe utakuwa mpumbavu. Kwa hiyo Ahlus-Sunna wal Jamaa wanathibitisha sifa zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hawaogopi kwamba kutakuwa kuna kufanana. Kwa nini? Laisa kamithlihi shay. Athbatu lahu ma athbatahu li nafsihi bila tamthil wa nazzahuhu amma nazaha nafsahu anhu bila ta'til. Sifa ambazo Allah kajithibitishia wao wamethibitisha bila ya kumfananisha, na zile ambazo kajitakasa nazo nao wamemtakasa bila ya kusimamisha nyingine ambazo amejisifia kwazo. Kwa hiyo ukiangalia misingi yao iko kati na kati. Ithbatun bila tamthil, tanzihun bila ta'til. Ithbatun bila tamthil. Na huku kuna kundi limepotea, athbatu wa mathalu. Ahlu sunna athbatu wa lam yumathilu.
Tanzihun bila ta'til, wa fihi man nazzaha wa 'attala wa hum al-mu'attila, lakini ahlus sunna wal jamaa nazzahu anhu sifati an-naqs wa lam yu'attilu anhu sifati al-kamal. Kati na kati. Amma al-jahmiyya wa talamidhuhum, lakini jahmiyya na wanafunzi wao min al-mu'tazila wal asha'ira, wakiwemo mu'tazila na asha'ira. Wanifanyaje hawa? Fa innahum banaw madhhabahum ala aslin batilin, madhehebu yao yamejengeka katika asli batili. Asaluhu min indi anfusihim, asli na kanuni ambayo wameiweka wao wenyewe wamejiwekea. Wa huwa asli yenyewe na msingi wenyewe ni huu, anna ithbata hadhihi sifat, kuthibitisha sifa za Allah, yaqtadhi tashbiha, inawajibisha kuzishabihisha sifa zake na sifa za viumbe wake. Ndio msingi waliojiwekea. Kwa unaposema Allah ana sifa moja mbili tatu, utakuwa umemshabihisha na waja wake. Fayalzamu hayala an-nusus al-warida bidhalika ahadi amrayn indahum. Katika dalili zilizokuja sasa zinazozungumzia sifa za Allah, inawalazimu hawa walioweka msingi huu moja kati ya mambo mawili: imma ta'wiluha an dhahiriha, ima kuzifasiri tafsiri ambayo sio ya dhahiri, sio iliyokusudiwa, ili kukimbia kule kufanana. Wa imma tafwiduha, au namna ya pili ni kufawidh almaana, tafwidhu almaana, waseme hatujui maana yake nini. Kweli Allah akasema yeye ni sami'un ni basir, lakini hatujui hapa akakusudia nini kusema sami'un, na hatujui kakusudia nini kusema basir. Na ikiwa sami'un basir hujaielewa, utaelewa nini katika Qur'ani? Qur'ani yote itakuwa hujaelewa maana yake. Kwa hiyo hili pia ni tatizo jingine, lakini tatizo hili limechimbuka kwenye ule msingi wao waliojiwekea kwamba ithbatu sifatillah yaqtadi tashbiha bi sifati almakhluqin. Unaposema Allah ana sifa moja mbili tatu, inapelekea Allah kufananisha na viumbe. Na kweli Allah kasema ana sifa. Sasa tutafanyaje asifanane na viumbe? Ima tuzifasiri tafsiri ambayo itaonekana hajafanana, au tuseme maana iliyokusudiwa hatuijui kabisa. Ma'a i'tiqadi anna dhahiraha ghairu murad. Sasa wakati wanasema hatujui maana yake, wanaitakidi kwamba dhahiri ya maana yake sio iliyokusudiwa. Sababu samii maana yake ni mwenye kusikia. Kwa hiyo hii njia ya pili wanaposema hatujui maana yake, lakini kilichokusudiwa hapa si kusikia, hatujui kimekusudiwa nini, lakini haijakusudiwa kusikia. Na hizi njia zote mbili za kutokea katika majina ya Allah zote ni batili, kwa sababu zimejengeka katika msingi ambao pia ni batil, na siku zote batili huzaa batil, na mwisho wa batil ni kwenye batil. Madhambi huwa yanavutana. Ukibugi step tu batili zitakwenda huko mbele mpaka uamue kurudi nyuma. Tatia mtoto wa watu mimba, ushabugi step hapo. Ili kuficha aibu utamuoa na mimba yake unazidi kuharibu. Anakuja kuzaliwa mtoto, wewe unakuwa ndo baba yake, unaharibu zaidi. Huku mwanzo tulipoharibu litakiwa hapa kweli nimekosea, sioi, ngoje huyu ajifungue, nitubie taubatan nasuha, nianze maisha mapya. Lakini ukijifanya unaruka viunzi, unazidi kuharibu. Sasa hawa watu wameweka msingi batili, kikawa kila kinachozaliwa kwenye ile batili nini? Ni batili, ili tu waitetee batili yao. Na siku zote angalia wewe, watu ambao wako mstari mbele kutetea batili yao huwa wanazusha batili nyingine. Waangalie mathalan maulidiyuna, watu wa mchele wa mfungo sita, wameanzisha hii batili ya maulidi. Si mnaona sasa hivi wanavozusha batili nyingine? Qur'ani zitafasiriwa tafsiri ambayo si sahihi, hadithi zitafasiriwa tafsiri ambayo si sahihi, na inawezekana zikatungwa hadithi nyingine ambazo ni maudhuu kabisa za uongo kwa ajili ya kutetea maulidi. Ushirikina utafanyika kwenye maulidi non stop, ni batil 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 Mpaka watakapoamua kuacha ule msingi wa batil na kurudi kwenye nini? Kurudi kwenye haki. Wallahu almusta'an. Kwa hiyo asli hii ambayo wameitengeneza hawa watu waliopotea, ithbatu hadhi sifati yaqtadi tashbih, inawapelekea wapite njia moja kati ya hizi mbili ambazo zote ni njia batili. Walihadha yaqulu nadhimu aqidatihim, na ndio maana anasema yule ambaye ameelezea akida yao katika mashairi, wa kullu nassin aw hama tashbiha awilhu au fawwid warum tanziha. Mara ya tatu inakuja hii beti, subhanaka rabbi amma yaqulu dhalimuna waljahiduna uluwan kabira. Na haya wanayomsemea Allah, sisi tunaamini kwamba Allah ametakasika nayo. Twende haraka haraka tumalizie hapa. Waqad ajra Allahu alhaqa ala lisani hadha an-nadhim, waqad ajra Allahu alhaqa ala lisani hadha an-nadhim, na Allah ameipitisha haki kwa namna nyingine juu ya ulimi wa huyu ambaye ameweka hizi beti, haithu qala, pale aliposema wa kullu nassin awhama at-tashbiha fabayana anna madhhabahum mabniyun ala alwahmi la ala alhaq. Haki ambayo Allah ameipitisha kwenye ulimi wake ni kubainisha itikadi yao batili, kwamba yeye mwenyewe amekiri kwamba misingi ya itikadi yao ni hii, ndiyo haki inayokusudiwa, kwamba jambazi kajitaja mwenyewe. Kwa sisi ambao tunamuelezea hatumsingizii, tunabainisha tu alichokielezea. Fabayana anna madhhabahum, kwa hiyo akabainisha hapa kwamba madhehebu yao mabniyun ala alwahmi la ala alhaq, yamejengeka juu ya wahm, dhana batili, hayajajengeka juu ya haki. Ndio maana akasema wa kullu nasin awhama tashbiha, ni wahmu tu, wahmu yani ni dhana tu ambazo si haki. Liannahum tawahamu anna hadhihi an-nusus taqtadi at-tashbiha farahu yuawiluna, kwa sababu wamedhani kwamba hizi dalili zinazozungumzia majina ya Allah na sifa zake zinapelekea kumshabihisha Allah na waja wake. Farahu yuawilunaha, kwa hiyo wakawa wanaziletea tawili ambayo si sahihi. Kwa nini? Sababu msingi wao ni kwamba hizi nusus ni katika mutashabihat na si katika mutashabihat. Wa hadhi alwahmu ya ibadallahi tuaradu bihi an-nusus wa tubna alayhi aqida. Na je, hizi dhana tu, waja wa Allah, mnaulizwa na shekhe, dhana tu zinaweza zikatumika kupinga dalili na misingi ya itikadi ikajengwa juu ya dhana? Inawezekana kweli? Innal wahma aqallu darajatin min adh-dhann, anasema alwahm iko daraja ya chini kuliko dhana, dhaifu zaidi. Wallahu ta'ala yaqulu fi dhann, na hii dhana ambayo iko juu kuliko alwahm, hata hiyo dhana yenyewe Allah anasema wa inna dhanna la yughni min alhaqqi shay'a. Dhana iko daraja ya juu kuliko wahmu. Kama dhana haina heshima hiyo ya kupambana na haki, hiyo wahmu itafikia hapo. Kwa shekhe amezungumza haya kueleza kwamba msingi wao tayari si msingi wa haki, ni msingi wa alwaham. Kwa hiyo wataendelea tu kukosea madamu amejiwekea msingi huu mbaya. Leo tukomee hapa biidhnillahi taala, ili majlisi ijayo tuanze arraddu ala almunharifina an manhaji salafi fi asma'illahi wa sifatihi min almushabbiha walmu'attila, kuwaradi sasa na kuzitengua hoja zao wale ambao wamekosea na kupinda katika majina ya Allah na sifa zake. Na tutadili na makundi mawili makubwa, almushabbiha, wanaoshabihisha sifa za Allah na sifa za waja, walmu'attila, na wale ambao wamezikomesha, kwa maana wamemvua Allah sifa zake alizojisifia nazo ama alizosifiwa na mtumewe sallallahu alayhi wa sallam. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa a'la wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.